Leo bana tumemtembelea kijana Hassani. Leo tumepata nafasi ya kuonana naye kijana Hassani bana. Huyu ni kijana ambaye kama ulikuwa ndo mara yako ya kwanza kumfahamu, ni kijana ambaye alimezwa na joka, akatapikwa na joka na kiuhalisia kathibitisha. Leo anaenda kutuambia bana. I say, vipi?
Poa, ndio.
Safi.
Kama
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Habari ya siku nyingi bana.
Ah, fresh. Naona kama kaa umekuja kunitembelea.
Bana leo bana tumekufanyia surprise bana. Vipi lakini mzima?
Ah, mimi mzima ndugu yangu kama kawaida. Niko fresh.
Una enjoy?
Ah, kama unavyoniona fresh.
Hassani bana, sisi tunapita. Sisi tumeona tuje tupige na wewe story mbili tatu, utueleze uhalisia. Behind the scene umetuambia ni kweli yaliyokutokea ilikuwa ni ya kweli, japokuwa sisi tuliona kama ni maigizo maigizo hivi. Vipi ile hali ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje? Watazamaji wanataka kujua. Kwanza nianze, ni kweli ulimezwa na joka?
Ah, kiukweli mimi mwenyewe hata sijui ilikuwaje kiukweli. Lakini tu story kwamba nasikia tu kwa mitaani kwamba nimezwa na nyoka sijui nini kama hivyo, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimetoka, nipo hivi, niko fresh. Yaani da niseme hivyo, lakini kwamba kujua kwamba unajua inaweza katokea kitu hivi kwamba eti labda sasa tuseme sijui kitu gani, nichukulie mfano. Mfano ambao utakuwa hai. Lakini mimi kwamba kuamini kabisa moja kwa moja alimezwa na nyoka. Kwamba kujua kabisa nyoka alikuja alinimeza, sikuwahi kufikiria hilo wala kujua. Lakini kwamba story ambazo zipo mitaani, bwana huyo jamaa alimezwa na nyoka. Isitoshe kwa sababu mama yangu naye kama hivyo unavyojua bi mkubwa shughuli zake zile za utaalamu na mambo ya uganga uganga. Na kuna siku na pia kuna kitu nikahisi kama ni kweli, kama ilikuwa kama ni kweli nyoka alinimeza, nilihisi kabisa kweli kama nyoka alikuwepo kweli. Kipindi fulani ilikuwa ni asubuhi niamka nikakuta kama nini alama hivi ya huyo nyoka. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni kweli ni mkubwa alikuwa kweli mdudu alikuwa naye.
Kwa hiyo Hassani, unaweza ukathibitisha kuwa ni kweli ulimezwa na joka?
Ya, naweza kusema ni kweli hapa mpaka nilipofikia hapa naweza kusema ni kweli nilimezwa na nyoka.
Kwa hiyo na ni kweli ulitapikwa na joka?
Ya, inawezekana nilitapikwa kweli kwa sababu kama unaona mimi nilikuwa kuna kipindi sielewi nilikuwa wapi. Unajua? Kwamba sasa mpaka kuna watu wanaona niko tofauti. Washikaji zangu kijiweni nipo kweli na shughuli zangu, lakini naonekana da, mbona kama mwanetu uko tofauti. Story unajua za mitaani washikaji kwa nasikia bwana huyu jamaa mbona tunasikia story ulimezwa na nyoka, umetapikwa sijui hivyo kama hivyo. Lakini kwamba mpaka sasa hivi niko hivi nimekaa sawa. Naamini ndio ni kweli nimezwa na joka, hilo joka na nimetoka kama hivi niko fresh. Basi tumshukuru Mungu kwa sababu niko fresh.
Da, mtazamaji, huyu ni Hassani bana. Ulivuma uvumi kuwa amemezwa na joka, wengine wakasema kuwa ni maigizo, wengine wakasema kuwa Hassani ni waongo tu anadanganya. Lakini leo tumepata nafasi ya kuonana naye, kathibitisha bwana. Behind the scene alikubali na hapa pia amekubali kuwa ni kweli alimezwa na joka. Sasa Hassani, kabla ya wewe kumezwa na joka, ilisemekana kuwa ulikuwa umefungiwa ndani, lakini tuliwahi kuingia mle ndani hatukukuona, na tulipiga story na mama yako mule mule ndani. Sisi lengo letu tulitaka tukuone wewe, hatukukuona pale. Wewe ulikuwa wapi? Au ulienda kufungiwa nyumba gani?
Kiukweli yote alikuwa anajua bi mkubwa. Yeye ndio alikuwa anajua kila kitu. Muda mimi niko mule ndani kama hivyo kwamba mlikuja mnaongea na mama yangu lakini mimi hamnioni. Yeye ndio alikuwa anajua mimi niko wapi. Kwa hata mwenyewe alikuwa sijielewi niko sehemu gani. Kwa hiyo kiukweli kwanza pale ndani unajua ninavyoishi na bi mkubwa, mimi ndo mtoto pekee. Ndo mimi niko mwenyewe kama mimi nimezaliwa mwenyewe nipo kama mimi. Kwa bi mkubwa wangu ni mtu ambaye kwanza kuna vitu vingine nilikuwa kama mimi ananificha bi mkubwa ambao sivifahamu, nilikuja kuvigundua sasa hivi. Bi mkubwa kumbe bwana mbona alikuwa ananificha. Kuna muda kuna chumba kimoja, kile chumba mlichoingia kwamba na sio kile, nafikiri si kuna chumba kingine kile. Sijui kama ndio hicho mlichoingia kwamba alikuwa hataki bi mkubwa kile chumba mimi nisiingie. Yaani hiyo ni ugomvi kwamba kile chumba mimi nisiingie, kwamba ni ugomvi kwamba nikiingia kwenye kile chumba hataki niingie, labda ndio kwa kuna mambo yake anawaficha, sijui unajua ndio liko humo. Unaona? Kwa hiyo dakika za mwisho mimi nimekuja kugundua hata siku hiyo ambayo nilikwambia kwamba nimegundua kwamba ile joka lipo, ilikuwa ni asubuhi. Kwa sababu kuna muda bi mkubwa, yani inawezekana mimi nilikuwa ninavyohisi kwamba mimi nikilala Usiku unajua si mimi na chumba changu nalala usiku huko, yeye nakuwa na yeye ana chumba chake. Kwa hiyo nilikuwa nagundua kwamba labda usiku mimi wakati nalala yeye ndo anatoka anaenda kufanya mambo yake huko, labda si ndo anaongea na joka lake hivyo. Ilienda kuna siku ndo nikagundua kwamba labda huyu utakuwa ni nyoka kweli. Nilitoka asubuhi sana. Nafikiri ilikuwa kabla hajaamka hiyo siku. Kama niliwahi kuamka mimi nilikuwa nafikiri naenda mazoezini asubuhi kama saa 11 kasoro, saa 12 kasoro. Kaamka nikakuta kama alama za huyo nyoka amepita.
Nyoka.
Mimi nikashangaa ujue hapa vipi, mbona hizi alama kama za nyoka hizi? Lakini anyway, ngoja nitulie kwanza. Baadaye nitamuuliza bi mkubwa yeye. Na naye nilirudi baadaye nikamuuliza bi mkubwa, mbona kama nilikuta alama za kama kuna alama mtu kapita kama nini nyoka kapita hivi. Bwana ugomvi. Unajua sijui nini nyoka gani, unajua kuna nyoka kapita, labda huyo nyoka itakuwa kapita huko mitaani, sio hapa. Lakini mbona alama, nikamwambia bi mkubwa, alama ambazo kabisa anaonekana huyo nyoka kama ametoka ndani. Basi yani hiyo inakuwa ni ugomvi kwamba nisimulize swali kama hilo, sijui nini, una adabu, sijui nini, wewe nyoka gani? Kwa hiyo mimi nafuga huyo nyoka, sijui nini, maneno kibao, unaona zile. Basi dakika za mwisho nikagundua da, bi mkubwa huyu itakuwa kweli vitu anafanya kweli. Kama namusikia mitaani kwa bi mkubwa wangu mimi sijui mchawi, sijui hivi. Naamini kweli kwamba hata mimi ninaposikia story kwamba nimezwa na nyoka, inawezekana kwamba kweli bi mkubwa alifanya mpango mimi nikamezwa na nyoka.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kipindi umefungiwa mle ndani, kwanza nikuulize hili swali. Chakula ulikuwa unapewa kwa wakati, ulikuwa unaoga kwa wakati, yani ulikuwa unaishi maisha unayotaka wewe au ulikuwa unafanyiwa kila kitu yani bila kupenda? Yani unaweza ukashangaa unaletewa chakula muda ambao mwenyewe hujataka. Yani ulikuwa unaishi maisha gani mle ndani kabla hujamezwa na joka?
Hiyo kabla sijamezwa kwa kweli mimi nilikuwa naishi maisha tu ya kawaida, kwamba chakula nilikuwa naletewa nini hivyo. Lakini mwisho wa siku kwamba sina uhuru sasa. Nimekaa tu ndani kwamba kama vile mtu ambaye kwanza kwa sijielewi, sielewi kwamba nipo wapi, lakini kwamba naelewa kabisa hiki chakula nakula. Hapa sina, lakini sema kuoga, mimi kuoga ndugu yangu kwa siogi. Sikuficha, mimi kuja kuoga nimetoka juzi ndio ndo nimeoga. Na muda kwamba ile siku kusema kuoga ya maji na au maji kwanza naoga saa ngapi? Hata kutoka hapo ndani stoki niko muhimu, lakini chakula tu nilikuwa naletewa. Basi na bibi mkubwa ni kwamba kuongea naye hivi kama bwana bibi mkubwa sikuongea naye siku bwana anataka hiki na mimi nilikuwa hamna kitu. Nilikuwa nimekaa tu ndani sielewi.
Wakati huo unaletewa chakula, ni nani alikuwa anakuhudumia?
Bi mkubwa mwenyewe, yani bi mkubwa akija pale akiweka chakula tu basi. Chakula iko hapo fresh. Mimi nakula basi na kwa songee tena bwana kuongea naye kwamba labda bi mkubwa vipi, mimi nataka niende nje sio nikafanya nini. Kuna muda nilikuwa sijitambui kwamba nataka niende nje kwanza nikafanye nini. Bwana mimi kashaniambia bwana wewe utatulia hapa ndani, maisha yako ni hapa ndani kwanza. Tulia hapa ndani. Kwa basi mimi nilikuwa nafikiri sijui ndo nimefanya hizo dawa sijui vipi, lakini mimi nilikuwa nipo ndani tu nimetulia kama hivyo.
Lakini Hasani, naona unaongea kama mtu mwenye kumbukumbu kabisa, mtu anayejua nini kilichomtokea. Lakini labda nikuulize swali, wakati huo haya mambo yote yanatokea mle ndani, wewe ulikuwa unajitambua? Yani unajua kabisa hiki ni chakula, hiki ni hiki, hili ni kosa, hili ni sawa. Yani ulikuwa unafahamu kabisa au akili yako unahisi nini yani wakati huo ulipokuwa mle ndani?
Mimi nahisi kujitambua kabisa, nilikuwa sijitambui kabisa. Kwamba lakini kujua kwamba hiki ni chakula. Unajua hata mtu unaweza unasema unaweza ukachukuliwa sijui ukalogwa ukafanya nini. Lakini ikawa ukiletewa si chakula ukilishwa mtu kwa unakula, lakini kwamba kwa akili ya kujua mambo mengine sijui bwana, sijui kuna washikaji zangu sijui nimewamisi kijiweni, sijui ama nataka niangalie sijui leo nikaangalie TV nikaangalie mpira sijui nikafanya nini. Hizo kwa akili ile kwamba sina kabisa, sijui kwamba naona tu mimi naishi mle ndani, sijui nimeletewa chakula nimekula basi kama hivyo.
Vipi sasa maisha ya wewe baada ya kutapikwa? Ulijitambua tambua vipi yani? Maana sisi tunaona kabisa saizi unaonekana uko sawa kabisa.
Nashukuru Mungu niko sawa. Na hata hivyo baada ya kugundua huko mitaani, unajua ile story, mimi nimerudi sasa hivi niko sawa baada ya kutoka tu story za kusikia mitaani tu kwamba ile bwana mambo tunasikia ule washikaji zangu, unajua je nipo kijiweni, mimi bado naendesha nini boda boda boda, kazi yangu nipo kijiweni, nimerudi fresh, lakini sasa story bwana, mbona wewe tumesikia umezwa na nyoka wewe sijui nini bwana, mpaka washikaji na kwa sababu wengine waniogopa unajua.
Pikipiki.
Haiwezekani mtu umezwa na nyoka umetoka kweli sasa hivi wewe mzima. Sio kweli au mambo yani bwana kweli mimi nimezwa na nyoka jamani, mbona sio kweli bwana, mbona mimi nilikuwa ndani tu nilikuwa na mambo mengine, hamna wewe umezwa na nyoka, si mama yako mchawi sijui.
Yaani mpaka kiasi kwamba sina amani, lakini nashukuru Mungu kadri siku zinavyokwenda na mimi nitakaa sawa na washikaji zangu watanielewa. Lakini sasa hivi kidogo yani kweli nimetoka kwenye mitihani kama hiyo, na naamini kweli hata hivyo, kwa sababu sasa hivi na akili zangu najitambua, naweza nikasema kweli kwamba nimetoka kwenye mitihani hiyo, kwamba nimezwa kweli na nyoka. Naamini hivyo.
Bana mtazamaji, huyo ni Hasani bana. Sisi bado hatukutegemea kama tungeweza kuonana naye siku ya leo, lakini tumefanikiwa bana kwa juhudi za yule yule Mama Salama. Hasani, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa bana, wanatamani waisikie sauti yako kwao. Unawaambia neno gani? Unawaambia nini? Unataka washauri nini?
Mimi nawaambia tunashukuru Mungu. Mimi kama Hasani nimerudi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh sasa hivi. Na isitoshe kama unavyojua mimi shughuli zangu za muziki kipindi kile. Na bado na kumbukumbu nimerudi, mimi naimba, kwa hiyo Kipaji kipo naamini.
bado kipaji kipo.
Kwa wakae suni nitarudi kwenye mambo yangu ya muziki, nitaimba ngoma atazisikia. Nashukuru Mungu kama kweli kuna watu wananifuatilia. Naomba mimi niko fresh Hasani, niko fit kama mnavyoniona jamani. Kwa hivyo niko pamoja nao. Tuko pamoja.
Kwamba bado na kipaji.
Na kipaji bado kipo.
Bana mtazamaji, siku tukija tutataka atuoneshe hicho kipaji chake. Amesema anaimba, tunataka siku moja aje aimbe tuone kwamba je, kumbukumbu kweli ipo. Hasani. Bana, asante kwa muda wako bana. Tunashukuru sana.
Poa ndugu yangu, na wewe pia.
Mtazamaji, sisi bana tutakuja kupiga naye tena story zaidi bana, huyu kijana wetu Hasani. Endelea kwa pamoja nasi. Asante.